Yes, mtazamaji wa Nteze Media, karibu tena nje ya box ya Nteze Media. Leo natazama vitu vingi na bora zaidi kuelekea mchezo wa tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Hofu kubwa ya mashabiki na wapenzi na wanachama wa Simba Sports Club wanawaza nani atacheza nafasi ya Pimpin Kamara, Moussa Camara pale golini, lakini naamini mchezo wa juu ya Coast watu wengi wameshuhudia performance na uwezo ambao ameonyesha Ali Salim Katoro kwenye huo mchezo pale jijini Arusha, na mnyama Simba kuondoka na mabao 3-0 na clean sheet nzuri kabisa ya Ali Salim. Kwa pressure itakuwepo kabisa na performance haituangushi kweli kweli kwa mashabiki wote na wapenzi wa Simba wote ambao wanafuatia Simba yao kweli kweli. Kwa kitu ambacho kitatoa utofauti ni huo, lakini kwa upande wa Che Malone Fondoh, beki wa kati, yes, performance ambayo kaionyesha Chamou Karaboue dhidi ya Abdulrazak Hamza pale kati ni performance kubwa kabisa ambao washabiki na wapenzi wa Simba huenda wakawa na imani kuelekea mchezo huu wa tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Kwa kitu ambacho leo nakizungumzia ni tetesi ambazo zinazungumzia kuelekea mchezo huo, wachezaji wa Simba Sports Club huenda wakawa wako tayari kuwavaa Young Africans, tukizungumzia Pimpin Kamara, Moussa Camara pamoja na Che Malone Fondoh ambao huyo aliumia kwenye mchezo wa tarehe 24 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 kwenye dimba la Mkapa Dar es Salaam dhidi ya Azam FC. Mchezo muhimu kabisa huo ambao mnyama Simba alipata sare ya bao 2-2. Kwa kitu ambacho kupitia coach FADLU DAVID'S aliulizwa na waandishi wa habari akasema huenda mchezo tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 wachezaji wake muhimu kama Che Malone Fondoh na mtu mzima Moussa Camara huenda wakapata nafasi ya kucheza na watarejea kwenye kikosi cha Simba. Tusubiri tuone kwa taarifa zaidi. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Subiri kesho Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumamosi itakuweje? Kitu gani ambacho kitaonekana kwenye performance hizo na urejeo wa wachezaji hao? Kizuri zaidi ambacho coach FADLU DAVID'S akifanya kwenye mchezo uliopita dhidi ya Coast, alifanya rotation nzuri. Yes, tukimtazama David Kameta Duchu acheza nafasi ya mtu mzima Shomari Kapombe. Yes, mpande wa Valentine Nouma alikaa mtu mzima. Nafasi ya Zimbwe Junior Mohamed Hussein acheza Valentine Nouma kwa performance kubwa kweli kweli, lakini performance what a performance ya mtu mzima Debora Fernandes Mavambo pale katikati, ambapo Fabrice Ngoma alipumzika akapiga kazi na Yusuf Kagoma pale katikati. Kwa ni kitu kizuri zaidi ambacho coach FADLU DAVID'S alikifanya kuelekea mchezo huu wa tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Yes, watu wengi wameshusha pressure, watu wengi wanahitaji alama tatu, watu wengi wanahitaji kuonyesha kiwango kikubwa zaidi. Kumbukwe mnyama Simba amepoteza michezo minne mfululizo dhidi ya Young Africans. Mchezo huu wa Jumamosi itakuwaje? Kitu kitakuwaje? Pressure itakuwaje? Mimi na wewe hatujui. Tusubiri tuone, na kupitia Nteze Media mimi nitakuwekea yote wazi. Nje ya box itakupa recap kila wiki na kila siku, yani leo, kesho na siku nyingine zote kuelekea michezo hiyo ya tarehe 3 ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 kupitia Nteze Media na nje ya box haina baya kupitia Nteze Media TZ na Hassan Nteze Junior. Tutafanya kazi bora kwa sababu wewe ni mtoto wa damu damu kabisa. Shukrani sana kwa watu wangu wa Arusha, watu wa Moshi, Zanzibar, wote wanipa nguvu, bila kusahau kule Mwanza, Tanga, mpaka kule mkoani Kigoma, Kagera. Yes, wanasema nyie mnafanya kazi bora zaidi na Nteze Media inakwambia sisi ndio wakali wa hizi kazi. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni kwa mchezo kesho wa tarehe 8 mwezi wa 3, Che Malone Fondoh na mtu mzima Pimpin Kamara watarejea kikosi cha Simba chini ya coach FADLU DAVID'S.